Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nashukuru na mimi nilipata fursa kuweka jiwe la msingi kwenye skuli ya Regeza Mwendo. Ni skuli kama hii tu nzuri ya ghorofa, siku chache zilizopita katika maadhimisho ya sherehe hizo za Mapinduzi. Nilipokwenda kule nilijaribu kuwakumbusha vijana, hasa vijana, kwa takwimu, na niliwaambia kabla ya mapinduzi tulikuwa tuna skuli za maandalizi moja tu kabla ya mapinduzi, ambayo tena moja yenyewe walikuwa wanasoma watoto mabwanyenye. Sasa skuli za maandalizi 891. Nikawakumbusha kwamba skuli za msingi zilikuwa 62, sasa 649. Nikawakumbusha skuli za sekondari zilikuwa tatu tu, Unguja na Pemba, sasa 318. Kwa hiyo kuna hatua kubwa sana ambayo katika kipindi cha miaka hii 60 ya mapinduzi tumeweza kufikia, na ndio maana nimefarijika sana wale vijana waliokuwa nafasi hapa, wamenifunza kitu. Sisi tunasema mapinduzi daima, lakini wao wamesema mapinduzi ni mageuzi, na haya ni miongoni mwa mageuzi ambayo tunajivunia sana, mageuzi chanya. Mheshimiwa Rais, nimeona niseme hivyo kwa sababu kumekuwa kuna upotoshaji mkubwa sana katika jamii kuhusiana na mapinduzi haya, na mara nyingi watu wasiotakia mema nchi yetu wana hoja zao mbili kubwa. Moja, wanasema ati bora wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni, nimetoa takwimu hapa ambazo zinadhihirisha juu ya dhamira ya dhati ya mapinduzi iliyokuwa yameondosha ubaguzi na matabaka katika elimu. Wazazi wetu hawakupata fursa ambayo sisi leo watoto wetu na sisi tuliyopata ya kupata fursa ya elimu kama tunaipata sasa hivi. Lakini hata na mimi ni shahidi, Mheshimiwa Rais, katika mageuzi haya, wakati wetu tunasoma sisi sio wakati huu. Mimi nimesoma skuli ya Tumekuja kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8. Nakumbuka miaka nilipokuwa darasa la 7 kama sikosei, 6 7, ile skuli yetu ilidata. Kwa tukahamishwa tukaja kusoma hapa katika mabanda yaliyovunjwa, moja nilikaa hapa miaka miwili mitatu hapa. Na leo nimefarijika kuona pesa za skuli ya Tumekuja ndio zimekuja kujenga hii ghorofa. Historia imejirudia. Na wakati mimi nasoma hapa tulikuwa tunakaa chini. Leo skuli hii ina kila kitu, ina madawati mazuri, maabara mazuri, lakini wazazi wetu hawakupata kusoma hata katika mazingira ambayo nimesoma mimi. Kwa mageuzi haya ni endelevu, na kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, kwa sababu leo hii katika mwaka wako mmoja hii ni skuli ya 25. Kwa kweli kazi hii ni kubwa sana, na tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kuweka maandalizi mazuri, na elimu ndio msingi wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, sio tu katika miundombinu, lakini nimemsikia Mheshimiwa Waziri juzi akifafanua vizuri mabadiliko, na katika hili nikupongeze wewe, nimpongeze Dr. Samia kwa kuweza kuboresha sera ama kupitia upya mfumo mzima wa elimu kwa kuunda tume zilizowashauri kuja na mifumo bora zaidi. Na leo hii tumeshuhudia malengo yenu Ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mfumo wa kuibua vipaji kupitia mafunzo ya amali kwenye mabadiliko ya sera na sheria.
Bwana, nimepiga vitu vyangu vizuri. T-shirt hii hapo imekaa fulani, mifungo imetulia, lakini pia jinsi fulani zetu za kibana
Leo tumeyashuhudia hapa. Vipaji vya watoto wetu hivi tumeviona na vitaendelezwa vizuri, na hii itasaidia sana kuweka misingi mizuri ya elimu kwa kuangalia vipaji vya watoto wetu katika siku za mbele.
hii hapa black imetulia.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sisi wananchi jimbo la Kikwajuni kwa kazi kubwa na nzuri uliyofanya.
Basi
Nilisema jana tumezindua miradi mingi sana katika miaka ya sherehe hizi, na leo skuli hii ni moja katika miradi hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kikwajuni. Mheshimiwa Rais, nimalizie, nipo dakika mbili, nadhani bado sekunde kadhaa tu. Nimalizie kwa ufupi sana na jambo moja. Mheshimiwa Rais, nilisema kuna vitu viwili vikubwa wanavitumia hawa wasiopenda mema nchi yetu kupotosha. Moja, historia ya nchi hii, na ndio maana na imani kubwa mabadiliko haya ya sera hatakwenda tu kwenye eneo la kitaalamu kwa maana ya mafunzo ya mali mengine, lakini itagusa pia historia, kuwekwa misingi mizuri ya kufundisha historia ya watoto wetu wafahamu wapi nchi ilipotoka, wapi ipo na wapi inaelekea, kwa sababu kumekuwa kuna upotoshaji mkubwa juu ya dhamira njema na misingi ya mapinduzi hii na mambo yaliyokuwa yakifanyika na madhila waliokuwa wakipata wazazi wetu kabla ya mapinduzi haya kufanyika.
Salamu alaikum. Sheikh Dule, sikiliza, sikiliza. Unaambia mimi nimerudi, alafu mie sina, nakuambia vipi sasa? Eh? Eh, ndo nakwambia mimi sina tangu jana sipati. Wewe unaambia imerudi tangu jana. Mimi nimeondoka usiku hapa mpaka dakika hii hakuna jambo.
Lakini hawajui jinsi maisha yalivyokuwa kabla na yalivyokuwa sasa hivi. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka nimalizie kusema ambalo linapotosha sana ni kuhusu muungano wetu. Mapinduzi na muungano ni watoto pacha. Na mpongeza sana vijana kutoka Tanzania bara leo wako hapa wamekuja kuungwa. Hii hawa bila mapinduzi wasingefika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka niendelee kuwasisitiza hasa vijana, ndugu zangu, watoto wangu, kuendelea kulinda mapinduzi kwa sababu ndio mnalinda muungano. Na ndio maana leo nataka nitoe mfano michache kwamba faida hii ya mapinduzi, leo wanafunzi wa Kizanzibari wanaweza wakafaidika na mikopo ya Dr. Mwinyi, wanaweza wakafaidika na mikopo ya elimu ya Dr. Samia kwa sababu ya Uzanzibari na Utanzania wao. Leo wanafunzi hawa wa Kizanzibari wanaweza wakafaidika na elimu ya juu kwa vyuo vya Dr. Mwinyi, wanaweza wakafaidika kwa Dr. Samia kwa Utanzania wao. Lakini Mheshimiwa Rais, mambo ni mengi. Naomba nimalizie kwa kukushukuru tena kwa mara nyingine tena. Nimalizie vile vile kumshukuru Waziri wa Elimu na nakushukuru kwa kunivumilia kwa kuweza kuzidisha dakika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.